Unaangalia Juu Media.
Ndugu zangu Wanakonde, leo tunamaliza shughuli yetu kwa wilaya ya Micheweni, lakini na Chanjaani tunajenga ghorofa G+3. CCM oye! Konde oye! Maana yake tukisema G+2 maana yake madarasa 29 na G+3 maana yake madarasa 41. Lakini pia najua kulikuwa kuna changamoto kubwa ya maji. Tumejenga tangi la lita milioni 1 pale Kipange. CCM oye! Tangi lile litaweza kusambaza maji katika vijiji mbalimbali vya jimbo hili la Konde. Lakini ndugu zangu, niwape habari njema. Tunaendelea kujenga na tutajenga dahalia moja kubwa sana pale Kipundi. CCM oye! Kuhusu ishu ya barabara, nataka niwahakikishie serikali ya Dr. Mwinyi iko imara sana na tayari ameshatoa maelekezo, barabara hizo ambazo mmezitaja tuzijenge zote kwa kiwango cha lami. CCM oye!
Nimeamua rasmi kuja CCM kutokana na ilani ya sera ya Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Kwanza sera zake ni mzuri na zimeturidhisha wananchi mbalimbali. Kwa wale ambao kwa hawakuvishwa miwani ya mbao, basi wanajua kwamba CCM ndio wenye maendeleo mpaka muda huu. Ilani ya mheshimiwa wakati anaingia katika sera za kuomba kura na kuomba ridhaa za wananchi pale Konde, skuli ya Mchina, alisema najua mimi kama wanaonizungumka wote ni maskini, ni mafakiri, ni mafukara, lakini nitahakikisha nitakapoingia katika ilani ya chama, basi nitahakikisha kwamba wananchi wote waliokuwa wako chini nitawafungulia mfuko wao wa wazee, ili wazee waende wakichukua pensheni za wazee, bila wanaofanya kazi na wasiofanya kazi. Na tumeliona changamoto kwamba mpaka leo wazee wetu wanapewa pesa, wala pesa hii hawatumikishwi kitu chochote, lakini kila baina ya mwezi wanakwenda, kuna pesa za wazee, kuna na pesa za kaya maskini. Hili ndio lilonipa changamoto na kuona madaraka ya CCM yako juu, na kila tukienda kwenye ACT mipango imekuwa mingi, na ukidai mafao ya yule mgonjwao, basi kile kigari ulichowekewa kama ni cha kubebea mgonjwa, nacho pia waambiwa uchangie mafuta. Basi hii si gari tena ya mgonjwa, ni gari ya mtu binafsi afanyia biashara. Hili ndio lilonivuta katika chama cha CCM, nikaja CCM rasmi.
Sasa hivi nimevutiwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu naona kina mwelekeo. Sasa hivi mwelekeo wa CCM naona ni mzuri tu, kwa sababu mafanikio yote yamo ndani ya shehia na sisi tunapata maslahi. Lakini huko tulikokuwa hatuna chochote tunachopata isipokuwa dhiki tu na matusi na kusumbuliana tu. Lakini sasa hivi mimi leo nimejiona niko kwenye faraja kabisa kama niliozaliwa leo.
Mimi nimeamua kujiunga na sisi kutokana na ukiritimba wa vyama viwili hivi, kwa sababu hivi vyama kuanzia na Kafu, mimi ilikuwa Kafu ni kiongozi wa Blue Guard, halafu na mie mwenyewe ni mkereketwa wa Blue Guard sana, na lala ndani ya mashimo ya madaraja kumlinda Maalim Seif hati asilete madhara, kumlinda Maalim Seif asipate madhara ati ndi askari wake. Kutokana na hapo tukaja kwenye kurukia, tuligeuka komba, maana tulikarukia kwenye tawi la Wazalendo ACC. Kufika kwenye tawi hili naona ukiritimba wa vyama hivi viwili ulikuwa ni vile yule, maana hakuna kwamba kimebadilika. Ilikuwa ukiritimba wao ni ule ule. Kujiunga na CCM kutokana na maendeleo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kama yaliyo nini maskuli haya, watoto wetu kusoma maskuli ya juu, mabarabara, maendeleo chungu nzima aliyotuleta, maboti. Hayo ndilipoliona hichi chama kina mwelekeo sasa hivi wa kuongoza nchi.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.